Mambo ni vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Idrisa Bahati Shulula, mkazi wa Mbeya.
Karibu katika chaneli yetu ya Fwefwe TV. Leo ungependa kushiriki nini nasi?
Kikubwa ningependa kushiriki historia ya maisha yangu.
Bahati Shulula, mkazi wa Mbeya, Uyole Mwanyanje. Bwana, ningependa kusimulia simulizi yangu ya maisha. Naamini mtajifunza vingi kupitia maisha yangu.
E bwana, ndugu msikilizaji, naamini hakuna ambaye hana historia ya maisha yake, lakini mwenzetu kaamua kushiriki nasi historia yake ya maisha. Bwana Idrisa, tuanze.
Bwana, mi kiufupi naitwa Idrisa Bahati na ni mtoto pekee katika familia ya Bahati Shulula Longopa. Na pia nina wadogo wawili, wa kwanza wa pili anaitwa Leiza Bahati Shulula, wa tatu anaitwa Priska Bahati Shulula. Mamangu anaitwa Paulina Julius. Naomba nianze. Kiufupi naanza kusimulia historia yangu ya maisha. Mimi nimemaliza elimu ya shule ya msingi la saba, na nilipomaliza shule elimu ya msingi la saba nikakutana na makundi ya ajabu ajabu na kuanza kuvuta bangi, kunywa pombe na pia niendelee.
Ndiyo, endelea Idrisa. Usiogope kitu, we ongea tu, usijali.
Nikaanza kuwa na makundi mabaya yakanipelekea kunishawishi kuvuta bangi, kunywa pombe, kwenda kwenye klabu mbalimbali. Kwa upande wa mzee alijisikia vibaya na kitu kile alikuwa hajakipenda, ila mimi nilikuwa simsikilizi. Ikapelekea mimi nikamuibia mzee vitu, na pia mzee akakasirika akanipeleka polisi. Polisi nikakaa siku mbili, yani Alhamisi na Ijumaa. Ijumaa nikatoka nikapelekwa shule za watoto watukutu. Nikasoma shule za watoto watukutu miezi minne. Na pia niliposoma miezi minne kuna vitu mbalimbali nilijifunza kupitia shule hiyo. Nilijifunza ujasiriamali, kupanda mboga mboga, kutengeneza shanga, kutengeneza sabuni ya maji na kutengeneza keki. Sio kwamba tulikuwa ukiachana na ujasiriamali, na pia tulikuwa tunapata mateso mbalimbali na adhabu. Tulikuwa tunachapwa viboko na pia tulikuwa tunapewa adhabu mbalimbali, yani kupiga pishapu, kubeba chuma, na pia ikapelekea mimi kiufupi nikaja kujifunza kwamba vitu vyote ambavyo ninavyopitia na mateso mbalimbali ni sehemu ya kuvuka daraja. Baada ya hapo baada ya kumaliza kifungo nikalazimishwa kupelekwa gereji, na baada ya kupelekwa gereji, kwa upande wangu nilihisi kama vile nanyanyaswa, kumbe nilikuwa napelekwa kwenye sehemu nzuri. Baada ya kwenda gereji nikakaa kama miezi miwili, na kule gereji yalikuwa ni vile vile ni mateso, kwa sababu nilikuwa nikichelewa ni lazima nipewe adhabu, nikamwage taka na vitu vingine. Na pia baada ya kuona mambo yamekuwa hivyo, ikabidi nitoroke kama kutoroka, na nikaa napiga kazi za watu huko. Baada ya kurudi mzee akaniambia, mzee akakasirika akanipeleka bushi. Baada ya kunipeleka bushi kwa ba mdogo, nikakaa kwa ba mdogo. Baadaye nikaona kwa ba mdogo kule nikashindwa kukaa kwa sababu ya baridi, nikaamua nirudi, nikatoroka Mbeya kwa mguu. Na kutoroka kulipeleka.
E bwana, kwa ba mdogo wako kulikuwa ni maeneo gani hayo na ni sehemu gani na pana umbali gani kutoka kwa baba yako na Kwa ba mdogo wako ambapo ulikuwa umeenda kuishi na kutoroka kwa sababu ya baridi kutoka kwa mguu huko mpaka huku. Kutoka Mbeya hapo ni sehemu gani panaitwaje?
E bwana, ni panaitwa Kimondo, ila na iko ndani ya Mbeya, tuseme ni kilomita 50 kutoka Igawilo kwenda mpaka Kimondo. Na maana.